Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Na leo tumevuka boda kidogo na tumeenda mpaka kule nchini Marekani. Bana, inaonekana Kanye West anaendelea kupata credit muda wote, yani kuzungumzwa muda wote, na traffic imekuwa kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiwa wanamzungumzia Kanye West kutokana na mishe zake ambazo anazifanya, au sio? Majuzi alisema anahitaji kuheshimika na anahitaji wale rappers wengine wakubwa ambao walikuwa wamepishana naye kauli wamuombe msamaha, au sio? Na wamuheshimu, au sio bana? Lakini hii haijakaa vizuri sana kwa mashabiki wa watu kama Jay-Z, walikuwa wanaona kama wanamprovoke Kanye, wanaona kama kichwa yake bado dishi limeyumba. Lakini sasa hii bana, Kanye West amekuja na kitu kingine kikubwa zaidi, baada ya kusema kwamba anataka kununua hakimiliki ya nyimbo zake zote kwenye recording labels zote ambazo zilikuwa zinamsimamia. Jana Kanye West ameonekana ameitupa chooni tuzo ya Grammy na kuikojolea, tuzo ambayo ni ndoto ya kila msanii duniani kuja angalau kuishika tu kwa mkono wake, au sio? Kanye West amefanya hivi ikiwa ni mwendelezo wake wa kutilia mkazo madai yake ya uonevu na utumwa unaofanywa na recording labels mbalimbali, huku akiwa amewafocus sana Sony pamoja na Universal, au sio? Hii bana, wiki ya Kanye West muda wote sasa. Yani Kanye West amekuwa na sauti na anapaza sauti kuhusiana na swala hilo kupitia kurasa zake za Twitter, akitupa lawama kwa lebo kama Sony na Universal na kudai kwamba zinawanyonya wasanii. Lakini Kanye amefikia hatua ya kutupa tuzo hiyo na amepiga step zaidi kwa kutamani kununua haki zake zote, yani master recording kwenye lebo zake ambazo zilikuwa zinamsimamia zamani. Lakini kingine ambacho ukifahamu ni kwamba Kanye West ni mshindi mara 21 wa tuzo za Grammy, akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao wameshinda Grammy nyingi zaidi. Lakini sasa hivi mchongo umebadilika, umekuwa ni upside down, yani hata kabisa mazoea ama mahusiano na tuzo hizo za Grammy. Lakini pia ameonekana ataendelea na mwendelezo wake wa kupigania haki zake, huku akitaka kuingia studio kufanya reback ya ngoma zake zote za zamani, azitengenezee version mpya ili awe na umiliki halali. Hii ni moja kati ya story kubwa ambayo imeendelea sana kwenye mitandao ya kijamii, na kama unatizama hii video utaona the way Kanye West ameonyesha dharau kwa tuzo za Grammy.